KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Uliziwa anazalilika, unaona kina nani wale kina maisha nani hivi?
Lakini wewe nasikia ulipewa
Hebu samahani nikuulizeni, yule tajiri mngemjua sama ile harusi. Sasa kwa nini mumuite tajiri? Kwa nyote mshtuko wenu mmekuta kwenye ile sherehe yake hapo.
milioni 10 ndio unakataa.
Nani anipe? Kuna mtu mwenye hela wewe, maneno milioni 10 wewe mwenyewe ulipi na Manara milioni 10 huko mwaka wa 10 huko. Hivi unaijua milioni 10 wewe? Yaani katika influencer jeuri, mzalamu maskini alo kufuta kauli za watu wa Katoro ni mimi. Nina misimamo babu. Hasa babu nikitembea vibiliti ninavyo. Maana mimi naita vibiliti. Sasa nilipoke kwenda Katoro kufanya nini? Maisha yangu ndo haya. Wewe mimi sijui kusoma na kuandika, hii ndo elimu yangu. Hii ndo inanionyesha njia. Makompasi haya. Maana hapa mkajua hapa ili haya.
Tuokote basi.
Makompasi. Sasa kweli tena eh?
Ah, Doto twende.
Mimi si feki. Hichi kidogo kwangu kikubwa tunagawana. Hata kwa nini unaogopa ati nimeenda Katoro, nimepewa milioni nani hapo? Tajiri anakaaga kijijini.
Ndio tukoteshe sasa babu.
Nyinyi wenyewe mmemjua yule kwa sababu ya harusi. Bila harusi mngejua kama kuna mtu anaitwa mtu Fudenke.
Hatujui babu.
Babu
Mm.
Eh?
tukoteshe sasa.
Ah, nakwambieni wanahabari.
Tukoteshe.
Eh, ndio tukoteshe.
Wewe bana tuko kwenye bwana, yani bwana tuko kwenye interview anaomba kokota. Naomba wewe uende Katoro, toka. Nenda Katoro. Wewe ondoka kwenye kikundi, nenda Katoro. Usituharibie interview yetu bwana. Kwani unataka maisha ya uongo?
Doto, tulisikia bwana wametajwa Wazalamu.
Ehe.
Eh, hawatakiwi kwenda Katoro, imekuwaje?
Na mimi ndo nimewapingia katika, yani mimi influencer Mzalamu nilioweza na misimamo yangu ya Katoro ni mimi peke yangu. Wengine wote wadhaifu kama yule mnaosema mmeonaga kichwa kama gololi ya pulu.
Mm.
Umeona hivyo tuzalilisha. Kakaa kama bundi kwenye mikoa ya watu, watu wamemkataa. Yaani zile dola feki zilizokodishwa za harusi ndo anaanza maisha gani wewe Mwijaku? One minute. Una matatizo gani? Wewe una ndugu kwani eh? Wewe yatima Mwijaku eh? Acha babu bwana. Kuna vitu vingine unapitiliza mipaka ya kanuni. Sawa, mimi sasa hivi nakukataa hata hapa msibani nikuone nakukataa. Siwezi kukaa na mtu kama wewe mdhaifu, unaweza ukaniangusha. Yaani hata hapa msibani Mwijaku, tupishane tu hivi. Yaani kwanza ndo nitakujazia watu, sitaki kabisa maisha ya uongo. Mimi nataka hivi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.